Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naitwa Godfrey Wilbard Mtei, ni mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara wilaya ya Kinondoni. Leo tulikuwa na mkutano wa 10 wa jumuiya ya wafanyabiashara JWT Tanzania. Na huu mkutano ni wa muhimu sana kwa sababu ni mkutano unaenda kuamua hatima ya jumuiya. Lakini bahati nzuri mkutano wetu leo umefana sana, watu ni wengi, mikoa yote watu wapo, upande wa Zanzibar pia wapo, Pemba wapo, yani ni jamhuri nzima ya Tanzania iko hapa. Watu ni wengi, ukumbi umejaa. Kwa hiyo hilo tunajipongeza tukiwa kama jumuiya kwamba tumeweza kufanya mkutano wetu na umefana sana. Lakini pia tumebahatika, tumepata naibu waziri wa viwanda na biashara, alikuwa mgeni wetu rasmi. Pia kamishna mkuu wa mapato Tanzania Yusuf Mwenda naye alikuwa ni kati ya wageni wetu. Kwa hiyo mkutano umefana, na mkutano huu unachukua hatima ya jumuiya. Na hapo ndani sasa hivi na watu wanataka kufanya mabadiliko ya kikatiba. Lakini sasa ni lazima tukifanya mabadiliko ya kikatiba tuhakikishe tunatoa mapungufu yaliyopo, tunaboresha mema. Sio tubadilishe katiba tutoe mema tuweke mabaya. Kwa hiyo tukifika ndani ndo tutajua hatima ya mkutano wetu kama katiba itabadilishwa au vipi. Lakini nakumbuka na mnukuu Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, kiongozi mzuri yoyote ni yule ambaye atafata katiba. Ukiwa na kiongozi hata kama ni rafiki yako, unakunywa naye whisky, unakunywa naye wine, kama hatazingatia katiba, huyo sio kiongozi, na inatakiwa umwambie kweli na umwambie hafai. Kwa hiyo tunaomba kiongozi wetu tutakampata katika jumuiya au viongozi wetu, wao wanahakikisha kila watakachokifanya kiwe kinaenda kwa mujibu wa katiba yetu ya jumuiya. Ukiongoza bila katiba au bila utaratibu umejiwekea, ni fujo, na fujo katika jamii inaharibu uongozi. Mimi ni yangu yao machache, lakini nilikuwa naomba nimtambulishe katibu wangu huyu.
Okay. Kabla ya kumtambulisha katibu, uongozi uliopo unauonaje? Umefuata katiba ambayo ipo ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania?
Kuna minong'ono, kuna tetesi kwamba kuna uvunjwaji wa katiba. Sasa kitu chochote ambacho kina mnong'ono au kina tetesi, kinachoamua ni kikao, si ndio? Inawezekana labda ni hizo tetesi ni za uongo au hiyo minong'ono ni ya kwenye jamii. Ukisikia kitu mnakifanyia kazi. Kwa hiyo kwa sababu ni mkutano na wajumbe wapo, nafikiri pale ndani wataenda kuamua hiyo. Lakini minong'ono kwamba katiba inavunjwa na sheria za jumuiya zinavunjwa upo. Lakini sasa mimi sitaki kuwa jaji. Jaji watakuwa wenye mkutano wao.
Sawa sawa. Haya, mtambulishe.
Na pia nataka nimtambulishe, huyu ni katibu wa wilaya ya Kinondoni kwa sasa. Kwa muda wote naomba umpe ushirikiano na tuko nayo kwenye huu mkutano, labda kama ana mawili matatu ya kuongea.
Mimi kwa upande wangu kama katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kinondoni, nashukuru sana kwa hatua hii ya mkutano wa 10 tunakoendelea. Pia na nazidi kuomba kwamba tuendelee kutimiza katiba kwa namna inavyoagiza ili tuweze kuvuna mema tukiwa wote mbeleni. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.